Ndugu rafiki, ni aje ndugu yangu? Vipi, mbona umekuja kukaa hapa kama mtu amekunywa bangi ama amekunywa pombe? Vipi ndugu yangu, mbona una ngezi ngezi hapa? Aha.
Mi stress niko nazo jameni, hadi sidhani utaweza nisaidia.
Stress ya nini sasa, mzee mzima ako na ndevu? Wewe vipi sasa, stress gani ndugu yangu?
Ni story mrefu.
Ndevu aje ndugu yangu, nipe hiyo maneno ndugu yangu nisikie. Aha. Niambie sasa. Mbona mimi niko hapa, nimetoka kazi hapo pale, nimefanya kazi pale, narudi kwangu nyumbani.
Ninakwambia
Vipi, unakuja kufanya nini hapa?
hata ili wewe uko na kazi, hata ili wewe uko na kazi.
Kwa nini ndugu yangu?
Mi sina kazi.
Aha.
Bibi amechukua kila virago zote kwa nyumba.
Nani?
Si bibi ameniacha, amechukua kila kitu kwa nyumba. Mi kwanza hadi sasa sina hadi pa kwenda, sina kazi, naenda kazi kila mahali naomba kazi wananinyima. Sasa nashindwa mi kweli dunia imeisha ama?
Pole sana. Pole sana ndugu yangu. Pole sana, pole sana, pole sana ndugu yangu.
Mi kwanza hadi sifurahi na hii maisha. Mi hadi kwanza hadi hapa niko nimejinyonga.
Si. Pole sana ndugu yangu. Ila fanya hivi.
Sasa mtu wangu
Sa kidogo nilikuwa nachukua simu, niko na jamaa mmoja alikuwa ananipigia, sijaelewa shida yake ni nini.
sasa
Lakini nimemtext, nimemwambia kidogo nitakuja.
ndo vizuri.
Niambie ndugu yangu, sasa ni nini shida inakusumbua ya nini ndugu yangu?
Sasa mi sina kazi, bibi amenitoka.
Aha. Aha.
Sasa mi hadi nashindwa nielekee wapi. Sasa mi kenye niko nahitaji, manze hadi unisaidie pa kulala tu wiki tu moja, wiki tu moja, mi hadi sina wiki tu moja.
Aha. Wiki. Ah, wewe unataka wewe pengine unataka kunikoroga.
Utakuwa umenisaidia sana.
Unajua sasa mimi nimeoa ndugu yangu.
Ai, ndugu bana, hii ina shida.
Mimi nimeoa na mali space yenye iko ni ya bibi yangu na mimi sasa.
Oh. Sasa nitaenda wapi?
Sasa utaenda utalala wapi?
Sasa mimi kazi kulala kwa mavibanda huku, sasa nitalala wapi ndugu yangu?
Na mimi siwezi kwangu wewe
Kazi wameninyima, sasa mimi hadi nitajisaidia aje kwa maisha?
fanya hivyo. Kwani huyu mwanamke ni nini ilifanya? Nini ilihappen sasa ilihappen mpaka mnakosana mpaka natoroka na vitu zote?
Aliona mimi sina hela ya kutosha na yeye.
Una hela?
Mimi sina hela, si ni kweli mimi kazi sina kazi hadi wananinyima kazi.
Ufanye kazi? Yeye anafanya kazi?
Yako kazi.
Yeye ako kazi?
Yako kazi lakini sana nasema namtegemea sana.
Anafanya kazi gani? Anafanya kazi ya?
Yeye uza manguo yeye.
Anauza manguo.
Lakini sana namtegemea sana sana.
Oh. Aha, mko na watoto?
Ai, hapana, watoto hadi sina.
Huna watoto? Wewe na wewe vipi? Hii ni mwaka ngapi? Sasa ndugu yangu, sasa unajua hii kazi ni ngumu sana. Unajua sasa pengine unatakikana ufikirie sana.
Hiyo ninajua ndugu yangu.
Ehe.
Kwani uko hapa?
Niko hapa, nilikuwa nakuja nyumbani nikapata huyu ndugu yangu ako na stress sana mingi hapa.
Wewe ndo unafanya therapy siku hizi.
Sijui ni nini.
Si nimekupigia simu sasa nikakwambia ukuje kwa nyumba. Na
Sasa nilikuwa nakuja kwa nyumba alafu nikapata rafiki yangu ako na stress sijui ameachwa, bibi yake ametoroka na watoto, lakini amesema hakuwa na watoto.
Aha. Siku hizi wewe ndo unasaidia wenye wako na ma stress. Unajua huyu mwanaume hizi stress ni za kujiwekelea huyu.
Ya nini sasa?
Bibi yake huyo demu mwenye alikuwa anakaa na yeye, mimi ni beshi yangu.
O, ni besi yako.
Huyu mwanaume unaona hapa, hii ni senge hii.
Ni senge. Sasa huyu rafiki yangu sasa wewe vipi? Mbona unasema
Hakuwagi serious na maisha huyu.
Anakudanganya jameni. Sasa ndugu yangu mimi naweza kufanya hivi?
Wanawake ni huyu. Unaona huyo mwanamke mwenye alikuwa naye kwa nyumba, huyu mwenye amembeba vitu.
aha.
Si alikuja kumbeba vitu juu ya kuona venye anamshika. Alikuja kuambiwa hiyo nyumba imeingia wanawake wangapi.
Jameni, si mimi aliniacha tu sina pesa.
Yeye mwenyewe akaona juu hakuna ndoa, ajitoe na hizo vitu. Hakuna mambo ya pesa, ni huyo mwanaume shida. Alikuwa anakwambia nini, umpatie kwa kulala ama umpatie pesa?
Ameniambia tulikuwa nimekuta hapa, hata nilikuwa nakuja sasa, hebu shika hii kwanza. Nilikuwa nakuja nyumbani nikapata hapa. Akiniambia sasa ameachwa na bibi yake, ametoroka na vitu zote juu sasa hana pesa na hana kazi.
Ai,
Huyu hata urafiki wake na wako mimi sitaki. Imagine atakufanya ukuwe na hizo tabia. Unajua
sasa tabia gani?
Tabia.
rafiki
Sasa huyu rafiki yangu anajua alikuwa ameniambia aje. Sasa ameniambia nimsaidie leo kwangu aje alale, alafu imagine wiki moja.
Kwa wiki tu moja tu utakuwa umenisaidia
hiyo ni makosa ya kujitakia. Mi babe, sasa tuko single. Unakaa single, unajua nyumba ni single, hata si double.
Lakini unajua hujui bahati ya mwenzio.
Unawezaje host mtu? Bahati ya mwenzio aje?
Ai, sasa unajua sasa mi maybe leo ni mimi, kesho ni wewe.
Mwanaume ni kujikausha.
Sasa kujikausha na sina mkato,
Kama ni mwanamke
Acha nikwambie ndugu yangu.
nikirauka ndugu yangu mimi naenda kutafuta kazi asubuhi.
Sikiliza. Sikiliza nikwambie.
babe.
Ukitaka kukaa kwa hii maisha ama kukaa na hao watu, tafuta pesa.
Huwezi kaa na mke wa wenyewe na una pesa.
Mwanamke bila pesa. Alafu tena hii kuruka ruka unaruka ruka uko na pesa ya kuwapea? Ama ni kutumia wanawake tu?
Ai, pesa mi sina. Na mimi nikipata kazi najisimamisha mimi mwenyewe. At least for the first time nimelearn lesson.
Babe, achana na hiyo reason, umeilearn in the wrong way. Ungesoma mwenyewe kitambo.
Ah,
Wewe kazi yako kuharibu wasichana, kuharibu wasichana.
Sasa mnataka nifanye nini?
Babe, mi ubeshte wako na huyu
Wewe unamjua huyu jamaa?
Sasa mnataka nikae kwa mapipa tu shwari.
jamaa sitaki. Huyu jamaa namjua aje? Mi namjua kumuona. Alafu tena unajua huwezi shindwa. Hebu angalia huyo mwanaume, huoni anakaa tu malaya.
Mimi kwanza mimi niko msafi cheki, ndio nimejisimamisha. Kicho niambia ati sijui cha huu.
Achana na usafi. Hata babe wangu ni msafi.
Ah, usikue hivyo.
Hebu fanya aje?
Nipeni tu mahali pa kulala, makao tu ya wiki moja tu.
Babe, mi urafiki wako na huyu jamaa sitaki kupata tena mgao umesimama na yeye hivyo. Unajua huyu msee atakufanya ukue kaa yeye. Hakuna kitu cha muhimu anaweza kwambia.
Lakini mimi kweli niko aje?
Hii nimempata hapa nikasema acha nimhurumie juu unajua sasa ni rafiki yangu, nikasema
Ai, we. Unaonea kila mtu huruma.
Ai, ndugu wanaume msaidiane.
Hebu babe, mimi nipate kwa nyumba ama tuendanishe.
Msiniacha tu hivyo.
Like na usikae dakika 5 ziishe.
Sasa mnataka tu inavyo mama uko tu na huruma. So nipatie tu mahali pa kulala wiki moja.
Sasa babe ni sawa, tunampea akae wapi sasa?
mi sioni mahali ya kukaa.
Tuko single, tuko nyumba single.
Tuko single. Unataka tusaidie aje huyu jamaa?
Mi babe unajua, mi nimeenda kwa nyumba.
Eh.
Story na huyu jamaa, si unaona anakaa tu mwizi.
Ai, surely.
Mi story ya huyu jamaa sitaki. In fact hata ubeshte wako ebu ishe. La sivyo ni ndoa utapoteza. Mi sitaki story na huyu jamaa. Nimeenda kwa nyumba. Dakika 5 huku umenifuata. Huku umefika kwa nyumba. 5 tu.
Msikie hivyo.
Nakupea 5.
Sasa ndugu yangu, fanya hivi juu tumalizane mambo, naona mambo ishaharibika ndugu yangu. Fanya hivi. Sikiliza, fanya hivi.
Sasa nasikiza nini hapo?
Wewe utafuta warafiki wengine uishi na yeye, maana nimekuambia nyumba yenye niko ni single na hakuna mahali tunaweza lala.
Bwana, mi utanipata tu hapa kesho, mi nitalala tu hapa.
Wengine uishi hapa ndugu yangu, maana sasa naona sasa ishaumana. Acha mimi niende, maana sasa bibi ameshaenda.
Haya, safari njema, safari njema, enda.
Hii ndio shida ndugu yangu wa kwenda na wanawake wengi. Jaribu kukaa na bibi yako kwa nyumba.
Lakini nimepata funzo, nimepata funzo.
Funzo gani? Dadi tumia akili.
Ah, wewe enda unisaidie kwanza. Enda.
Sasa leo umekanyaga badala kanyage
Wewe enda unakaa tu kwa bibi yako hadi.
Uikae hapo ndugu yangu kata unakaa hata mlevi wewe.